Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Wa ba'd, inshallah tutaanza tena risala yetu, risalatun fi dimai tabiiya linnisa, risala katika damu ya kimazingira kimaumbile kwa wanawake, risala aliyoandika al-Allama al-Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, fa inna dimaa allati, hakika zile damu ambazo tusibu almar'ata, humpata mwanamke, wa hiya alhaidu, nazo damu hizo ni hedhi, walistihadhatu, na istihadha, wannifasu, na damu ya nifasi, minal umuri almuhimma, ni katika mambo muhimu sana, allati, mambo ambayo tad'u alhajatu, inalingania haja, ila bayaniha, kwenye kubainishwa mambo hayo, wa maarifati ahkamiha, na kufahamu hukumu zake, yani hukumu za damu za wanawake, hukumu ya hedhi, hukumu ya istihadha na hukumu ya nifasi. Wa tamyizi alkhata, na kupambanua makosa, minasawabi, kutoka kwenye usahihi, min aqwali ahli alilmi fiha, kutokana na kauli za wanachuoni katika mambo haya ya damu za wanawake, kwamba kuna wanachuoni ambao wamekosea katika mambo haya na wapo wanachuoni ambao wamepatia katika haya ya kuzielezea damu za wanawake. Wa an yakuna al-i'timadu, na kuwe kule kuegemea, fima, kuwe katika kile ambacho yurajjaha min dhalika, kinatiliwa nguvu katika hilo, au yudhaafu, au kinadhoofishwa. Yani jambo la kuegemea na jambo la kudhoofisha tulichukue sisi ala dhawi ma jaa fil kitabi wassunna, katika ule mwanga uliokuja kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu manhaju ya as-salafiyun, mwenendo wa wema waliotangulia, huo unatufundisha kwamba tusiwe na ile taqlidul a'ma, ufataji wa upofu, bali kile tutakachokishika katika mambo yetu ya kidini, basi kitu hicho kiwe kimetoka kwenye Qur'ani na Sunna, na wala tusiwe na ile kwa sababu shekhe wangu anasema hivi, mimi huwezi kunitoa huku. Huo sio msimamo sahihi wala sio mlengo uliokuwa mzuri. Na jambo la mwanzo au sababu ya sisi kuegemea kwenye kukifuata kitabu cha Allah na kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, liannahuma, ni kwa sababu Qur'ani na Sunna almasdarani, ni machimbuko mawili, Al-asasiyani, tena ya msingi, alladhani, ambayo tubna alayhima, zinajengewa juu yake, ahkamu llahi taala, hukum mbalimbali za Allah aliyetukuka, hukum allati, ambazo taabada biha ibadahu, alizoamrisha waja wake wamwabudu kwa hukumu hizo, wakallafahum biha, na akawalazimisha kumwabudu Allah kwa hukumu hizo. Hizo hukumu ambazo Allah ametuamrisha na kutulazimisha tumwabudu Allah kutumia hukumu hizo zinatoka kwenye Qur'ani na Sunna na hazitoki kwenye vichwa vya mashehe wetu wala wanachuoni wetu. Jambo la pili, walianna fil i'timadi ala alkitabi wassunna, na kwa sababu kwenye kuegemea katika kufuata hukumu za kisheria kwenye kitabu na sunna, tumaaninata alqalbi, kuna kutulizana kwa moyo. Yule ambaye wafuata Qur'ani na Sunna basi hupata utulivu katika moyo wake. Wanshiraha sadri, na kuna ukunjufu wa kifua, yani ukunjufu wa moyo. Wa tiba nafsi, na tiba ya nafsi. Wa baraata dhimma, na kujitakasa na lawama. Yoyote yule ambaye yuwafuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam anaepukana na lawama nyingi sana, kwa sababu akili zetu sisi hazijakamilika, na ndio maana Allah hajaweka kwamba akili zetu ndio zitunge sheria, bali yeye Allah subhanahu wa ta'ala akatutungia sheria, kwa sababu Mola wetu amekamilika na hana mapungufu. Lakini sisi wanadamu mahma tuwavyo, hata tuwe na ilmu kiasi gani, lakini bado still tutakuwa na yale mapungufu ya kibinadamu. Jambo la tatu, walianna ma adahuma, ni kwa sababu kile kilichokuwa sio Qur'ani na Sunna. Walianna, kwa sababu ma adahuma, kile kisichokuwa Qur'ani na Sunna, fa innama yuhtaju lahu, hutakwa dalili. Yani kauli yoyote isiyokuwa kauli ya Allah, isiyokuwa kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kauli hiyo tutaitaka dalili. Mwanachuoni yoyote awavyo akituambia kwamba jambo lafaa ama halifai, tutamwambia atupe dalili ya kutuambia kwamba jambo hilo lafaa, ama atupe dalili ya kutuambia kwamba jambo hilo halifai. Lakini kauli tu ya mwanachuoni hatuwezi kuifanya kuwa ni dalili, kwa sababu Imamu Nawawi kasema, kwa sababu Imamu Ibn Hajari kasema. Tutasema naam, Ibn Hajar imamuna والنووي imamuna rahimahumallahu ta'ala, lakini katika hili wametumia dalili gani? Watupe dalili alafu ndo tufuate. Kwa hiyo maneno yote ya wanachuoni wote vyovyote vile wawavyo, wakituletea maneno hayo tutawataka dalili. La yuhtaju bihi, wala maneno yao hayafanywi kuwa ni dalili. Wakitoa maneno tutataka watupe dalili, wala haifai maneno yao tuyafanye kuwa ni dalili, kwa sababu dalili ni maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ama kipengele hiki ni cha kushika sana, kwamba kwenye masail mengi ambayo tunakhtilafiana nayo, baadhi ya watu hukomaa katika hali waliokuwa nayo, hata pale wanapoambiwa kwamba hali hiyo si sahihi, kwa sababu tu aliwahi kumsikia shekhe wake fulani akisema, kwa sababu tu kuna kauli alisoma kwenye kitabu fulani cha mwanachuoni fulani katamka, hata hajaweka kwamba Allah amesema wala mtume kasema, basi yeye akaichukulia ile ni dalili. Hata unapomsomea maneno ya Allah ukamsomea maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam, bado akabakia na msimamo wake kwa sababu shekhe fulani kasema. Sasa tumwambia mtu huyu kwamba akhil karim, maneno ya wanachuoni yuhtaju lahu, huwa tunayatakia dalili, wala yuhtaju bihi, wala hatuyafanyi kuwa ni dalili. Tayib, idh la hujjata, kwa sababu la hujjata, hapana hoja, Illa fi kalami llahi, isipokuwa hoja inapatikana kwenye maneno ya Allah wa kalami rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakadhalika, na hivyo hivyo hoja yaweza kupatikana katika kalami ahli ilmi, katika maneno ya wenye elimu, minas sahaba, katika masahaba, ala alqauli rajih, katika kauli yenye nguvu. Yani katika wanachuoni, yani katika kauli mbili juu, je, kauli ya sahaba ni hoja? Kauli yenye nguvu ni kwamba kauli ya sahaba ina nguvu, lakini kwa sharti. Kauli ya sahaba tunaweza kuifanya kuwa ni hoja kwa sharti. Ayi sharti? Anasema wakadhalika, na hivyo hivyo chuoni, minas sahaba, katika masahaba, ala bishartin, kwa sharti, alla yakuna, isiwe hayo maneno yake huyo sahaba, fil kitabi wassunna, katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma yukhalifuhu, yenye kuenda kinyume na maneno haya. Yani sahaba aweza akazungumza maneno yakawa hoja, muda wa kuwa maneno ya huyo sahaba hayajaenda kinyume na maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa alla yuaridahu, na ya kwamba maneno hayo ya huyo sahaba alla yuaridahu, yasikinzane na qaulu sahabiyin akhara, na maneno ya sahaba mwingine. Fa in kana fil kitabi wassunna, ikiwa kuna katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma yukhalifuhu, kauli yenye kwenda kinyume na kauli ya huyo sahaba, wajaba al-akhdhu, patawajibika kuchukua bima fil kitabi wassunna. Tayib, anasema na kama hapa sunna sikika vizuri Abu Naufal?
Naam, wasikika kwa uzuri.
Inshallah. Kwa hiyo asema kama kauli ya sahaba itaenda kinyume na maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, au kauli ya huyo sahaba ikakinzana na kauli ya sahaba mwingine, ikiwa kauli yake imeenda kinyume na Qur'an na Sunna, basi patawajibika kuchukua kile kilichopo kwenye Qur'an na Sunna, na tutaiacha hiyo kauli ya sahaba. Wa in aradahu, na kama kauli yake itakinzana na kaulu sahabiyin akhara, na kauli ya sahaba mwingine, tuliba tarjihu, hapa patatafutwa kauli yenye nguvu baina alqaulaini, baina ya maneno haya au kauli hizi mbili za hawa masahaba, wa ukhidha birrajih minha, na itachukuliwa kauli yenye nguvu zaidi moja katika hizo kauli mbili za hao masahaba wawili ridwanullah alayhi. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah hali ya kuwa ametukuka aliposema, fa in tanaza'tum fi shay'in, kama mtakinzana nyinyi Waislamu katika jambo lolote, farudduhu ila Allahi warrasuli, basi lirejesheni jambo hilo kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi, ikiwa mkweli nyinyi mwamwamini Allah, wal yaumil akhiri, na kuamini siku ya mwisho. Dhalika khairun, hilo la kurudisha mizozo yenu kwa Allah na mtume wake ni bora, wa ahsanu ta'wila, na ndilo lenye natija iliyokuwa nzuri, ndilo lenye matokeo mazuri pale Waislamu wanapozozana katika jambo, wanapolirudisha kwa Allah, basi hupatikana natija bora kuliko pale wanapokuwa wanatumia rai zao. Wa hadhihi risalatun mujaza, na hii risala yenye kufupilizwa, fima tad'u alhaja, katika kile chenye kulinganiwa na mahitajio, ilaihi, ya kuhitajia yale yaliyomo Ndani yake, min bayani hadhihi dima, katika kubainisha hizi damu, wa ahkamiha, na hukumu zake. Watashtamilu ala alfusuli alatiya, na risala hii itakusanya katika fusuli zifuatazo. Fasli ya kwanza ni maana ya hedhi na hikima yake, na fasli ya pili ni zama za hedhi na muda wake, na fasli ya tatu ni zile dharura, emergency, zinazotokea wakati wa hedhi, na fasli ya nne ni hukumu za hedhi, na fasli ya tano ni istihadha na kubainisha hukumu zake, na fasli ya sita ni nifasi na hukumu zake, na fasli ya saba ni kuangalia hukumu ya wanawake kutumia vile vinavyozuia hedhi au vile vinavyosababisha hedhi kutoka, na kubainisha hukumu ya wanawake kutumia vile vinavyozuia ujauzito au vile vinavyotoa ujauzito. Kwa tunaanza inshallah alfaslu alawwal, fasli ya kwanza, fi maana alhaidhi wa hikmatihi, katika maana ya hedhi na hikma ya hedhi. Anasema alhaidhu lughatan, hedhi katika lugha ya Kiarabu, yani Waarabu wanaposema hedhi, neno hedhi katika lugha ya Kiarabu maana yake ni sayalanu shay, ni kuchirizika kitu. Sayalanu shay, kuchirizika kitu, wa jarayanuhu, na kutembea kwake. Hii ndo maana ya hedhi katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiarabu wakisema alhaidhu, maana yake sayalanu shay, kuchirizika kitu, wa jarayanuhu, na kutembea kwake. Hiyo ndo maana ya hedhi katika lugha ya Kiarabu. Wa fi shar'i, na hedhi katika lugha ya kisheria ni damun, ni damu ambayo yahduthu liluntha, inayotokea kwa mwanamke, bimuqtadha tabia, kwa muktadha tu wa kimaumbile, biduni sababin, pasina sababu, fi awqatin ma'luma, katika nyakati maalumu. Hapa nadhani yani ndo sehemu za maswali zinapotoka, hedhi kilugha na hedhi kisheria. Kwa hedhi kisheria, fahuwa damun tabiiyun, ni damu kwanza, ni damun yahduthu, ni damu inayotokea liluntha, kwa mwanamke, bimuqtadha tabia, kwa muktadha tu wa kimaumbile, biduni sababin, pasina sababu yoyote, fi awqatin ma'luma, damu ambayo inapatikana katika nyakati maalum, maanake sio wakati wote, ni katika nyakati maalum. Fahuwa damun, hedhi ni damu tabiiyun, ya kimaumbile ambayo laisa lahu min maradhin, huwa haitokani na maradhi. Damu ya haisababishwi kule kutoka kwake na maradhi, au juruhin, au haisababishwi kule kutoka kwake na jeraha, au suqutin, wala haisababishwi kule kutoka kwake na mtu kuanguka, au wilada, au mtu kuzaa, yani kujifungua. Kwa hiyo hedhi huwa haina sababu katika sababu hizi. Hedhi si kwa sababu ya kuanguka, maradhi, jeraha au kuzaa. Wabima annahu, na kwa kuzingatia kwamba hiyo hedhi ni damun tabiiyu, ni damu tu ya kimazingira makimaumbile, fa innahu, basi hakika hiyo damu yakhtalifu, inatofautiana kule kutoka kwake, bihasabi hali luntha, kwa kuzingatia hali ya mwanamke, wa biatiha, na mazingira yake, wa jawiha, na hali yake ya hewa. Walidhalika, na kwa sababu hiyo ndio maana takhtalifu fihi nisau, wanatofautiana katika kule kutoka kwao na damu ya hedhi wanawake, ikhtilafan mutabayinan dhahira, ikhtilafu au tofauti iliyokuwa wazi kabisa yenye kubainika, kwamba kuna wengine inatoka kwa wingi, kuna wengine inatoka chache, kuna wengine wanaingia wanakaa katika siku zao siku 3, wengine 5, wengine 7, wengine 8, wengine 10, kuna wengine 20, hakadha. Kwa hiyo Kuna utofauti sana kutokana na hali yao, mazingira yao, na wakati mwingine hali ya hewa ikasababisha mwanamke kupatwa na tofauti katika uingiaji wake wa hedhi. Kwa hiyo kiufupi, katika dunia wanawake wanatofautiana sana katika masaili haya, tofauti iliyokuwa wazi kabisa katika ule uingiaji wao wa hedhi, ukaaji wao na utokaji wao wa damu. Hiyo ndio maana ya hedhi kilugha na kisheria. Nadhani hapa tumeelewana maana ya hedhi kilugha na maana ya hedhi kisheria. Inshallah nastamir. Qala wal hikmatu fihi, na hikma ya hedhi. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba wanawake wawe wanapatwa na hedhi, kwamba kila mwezi wanawake hupatwa na hedhi? Ni ipi hikma? Hikma anasema annahu, ni kwamba sababu lamma kana aljaninu, pale ilipokuwa kile kichanga, aljanin, kile kichanga ambacho kinakuwa katika mfuko wa uzazi bado ndio kinaitwa aljanini kwa kule kufichika kwake. Aljanin bimaana alkhafa, na ndio maana majini wakaitwa majini kwa ile khafauhu, kwa kule kutoonekana kwake. Kuna kile kitoto kichanga kinachokuwa katika kifuko la uzazi, lugha ya Kiarabu kinaitwa aljanin kwa kule kutokuonekana, kujificha kwake na kutokuonekana kwake. Kwa anasema lamma kana aljaninu annahu, ni kwa sababu lamma kana aljaninu, pale ilipokuwa kile kitoto kichanga, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, la yumkinu, haiwezekani, an yataghadha, kupata nguvu kwa kutumia chakula, bima yataghadha bihi, kwa namna ya kula, man kana kharija albatni, yu vile anavyokula yule mtu ambaye yuko nje ya tumbo. Baada ya kuwa haiwezekani kwa kile kitoto kichanga katika tumbo la mama yake, an yataghadha, kula chakula, bima yataghadha bihi, kwa namna vile wanavyokula au anavyokula, man kana kharija albatni, yule ambaye yuko nje ya tumbo. Yani kwamba vile ambavyo ninakula mimi haiwezekani akala hivyo mtoto ambaye yupo katika tumbo la mamake. Ilivyokuwa hivyo, wala yumkinu, na ilipokuwa haiwezekani, liarhami lkhalqi bihi, kwa yule mwenye huruma zaidi katika viumbe kwa huyo mtoto. Amesana sana hapa anaingia mamake, an yusila ilaihi, kumfikishia yule mtoto, shay'an min alghidhai, chochote katika chakula. Yani kwamba haiwezekani mama akamlisha mtoto chakula katika tumbo lake, labda achukue kijiko amuingizie katika mdomo wake. Baada ya kuwa jambo hilo haliwezekani, hina idhin, wakati huu baada ya kuwa haliwezekani hilo, jaala Allahu ta'ala, ndipo alipojalia Allah aliyekuwa ametukuka, fil untha, kwa wanawake, ifrazati damawiya, msuguano wa kidamu. Ifrazati damawiya, msuguano wa kidamu, yataghadha biha aljaninu, ambao kwa msuguano huo ndio hupata kula mtoto, fi batni ummihi, katika tumbo la mamake, biduni alhajati, pasina kuhitajia, ila aklin, kula, wa hadhmin, na kutafuna. Yani vile mama anavyokula na nini, kwa pale katika tumbo lake huwa kunapatikana msuguano wa damu. Sasa ule msuguano wa damu ndio unamsaidia mtoto kula katika tumbo la mama yake pasina kuhitajia kwamba ashike kile chakula au akitafune, bali ile hali inapotokea, tanfudhu ila jismihi, kila chakula huingia moja kwa moja katika kiwiliwili chake, min tariqi surra, kupitia kwenye kitovu cha ule mtoto, haithu yatakhallalu, pale ambapo inachanganyika addamu, damu, uruqahu, na mshipa wake, ndio hapo mtoto anapitia hapo kula chakula, faitaghadha bihi, ndio hapo hupitia kula chakula. Nadhani wale watu ambao wamesoma science wanaelewa haya masala. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, amekuwa na baraka Allah subhanahu wa ta'ala, mbora wa waumbaji. Fahadhihi hiya alhikma, Hii ndio hikma. Fahadhihi hiya alhikma, hii ndio hikma fi hadha alhaidhi, ya hii hedhi, kwa nini wanawake wanapata hedhi. Walidhalika, na kwa sababu hiyo utaona idha hamalat almar'a, pale anapobeba ujauzito mwanamke, inqata'a alhaidhu, huwa inakatika hedhi, anha, kwa huyo mwanamke, fala tahidhu, hawapati hedhi, illa nadiran, isipokuwa wanawake wachache sana ndio huwa wanapata hedhi hata wakiwa ni wajawazito. Wakadhalika almaradhi'u, na vile vile wanawake wanaonyonyesha, yaqillu man tahidhu minhunna, ni wachache sana wanaopata hedhi, la siyama fi awwali zamani alirdai, hasa hasa mwanzo wa zile zama za kunyonyesha, pale mwanzoni mwanzoni pale wanaponyonyesha huwa mara nyingi huwa hawapati hedhi. Kama watapata hedhi wakati wa kunyonyesha, basi huwa ni baadaye baadaye sana, lakini mwanzoni mwanzoni pale mara nyingi huwa hawapati na hedhi. Nadhani wale dada zetu ambao tayari washajifungua wanaelewa masala haya. Hiyo ndio fasli ya kwanza. Alfaslu athani, fasli ya pili inazungumzia fi zamani alhaidhi, zama za hedhi, wa muddatihi, na muda wake. Fi zamani alhaidhi, zama za hedhi, wa muddatihi, na wakati wake. Yaqulu rahimahullahu ta'ala, asema Shekhe Allah amrehemu, alkalamu fi hadha alfasli, maneno ya wanachuoni katika fasli hii. Alkalamu fi hadha alfasli, maneno ya wanachuoni katika fasli hii, fi maqamaini, ipo katika visimamo viwili. Almaqamu alawwal, kisimamo cha mwanzo, fi sinni, tutazungumzia katika ule umri, alladhi, ambayo yati fihi alhaidhu, mwanamke huwa anapatwa na hedhi. Ni umri gani kisheria mwanamke hupatwa na hedhi, au umri gani mwanamke akifikia ndio hupatwa na hedhi? Na almaqamu thani, na kisimamo cha pili tutaangalia fi muddati alhaidhi, muda wa hedhi. Muda wa hedhi, mwanamke anakaa hedhi muda gani? Fa amma almaqamu alawwal, ama tukianza na kisimamo cha kwanza, fasinnu alladhi, umri ambao yaghlibu fihi alhaidhu, mara nyingi sana ndiyo wanawake huingia hedhi, huwa ma baina 12 sana, ni baina ya miaka 12 ila 50 sana, mpaka umri wa miaka 50. Yani shekhe yaona kwamba mara nyingi, ila aghlab, mara nyingi, sio mara zote, ila aghlab, mara nyingi mabinti huanza kuingia katika hedhi wakiwa na miaka 12 na huenda ikakoma baada ya mtu kufikisha miaka 50. Wa rubbama, lakini huenda wakati mwingine, hadat al-untha, akapatana hedhi mwanamke kabla dhalika, kabla ya kufikia umri wa miaka 12, au ba'dahu, au akapatwa na hedhi baada ya kufika miaka 50, bihasbi haliha, kwa kuzingatia hali yake, wa biatiha, na mazingira yake, wa jawiha, na hali yake ya hewa. Ndio maana unakuta wakati mwingine mama ana miaka 55 na akaingia katika hedhi, na binti ana miaka 9 8 akaingia katika hedhi. Waqad ikhtalafa alulama rahimahumullahu ta'ala, na kwa hakika wameikhtilafiana, wametofautiana wanachuoni, Allah awarehemu. Hal lisinni alladhi, je, kuna katika umri ambao yataatta fihi alhaidhu, wanawake hupatwa na hedhi, haddun muayyanu, kiwango maalumu. Ndugu zangu wanaume, lakini hasa hasa kwa wanawake, ni sehemu hizi kwanza hapa ni sehemu za kuzingatia sana. Wanaume tuna wake zetu, wanawake nao ni jambo lao. Wakati mwingine wale waliooa, yani sidhani yani wewe uone kwamba mke wako anaweza kwenda kumuuliza shekhe mambo kama haya, mimi bwana nimeingia kwenye siku zangu siku mara tatu. Kweli yafaa, sio kwamba haifai, Lakini katika mlango wa ghaira ni wanaume kujitahidi kuyasoma haya masail ili aweze kufundisha mke wake, aweze kufundisha watoto wake, yeye mwenyewe wayajue. Na dada zetu wakati mwingine hupata aibu, japo katika elimu hakuna aibu, kama ambavyo alisema Ummu Sulaim kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yastahi min alhaqi, Allah haonei haya haki. Kwa kama mtu ana swali aweza kuuliza swali lolote pasina kuona haya, lakini mwanamke hawezi kumuonea haya ya moja kwa moja mume wake, aweza muuliza chochote. Kwa hiyo kama wewe baba ukayajua haya masaili vizuri na ukafika nyumbani ukafundisha mkeo na mkeo naye akafundisha mabinti zake baada ya kufahamu kutoka kwako, wallahi raha, raha kuliko umpe mtihani mke wako tena aanze kutafuta mashekhe, aanze kuuliza maswali magumu gumu kama haya. Lakini yafaa kuuliza. Sasa kuona kama dada zetu wakashindwa kuuliza maswali, yafaa uliza swali hata liwe kiasi gani, wewe uliza. Umm Sulaim aliuliza, je, mwanamke aweza jiotea kwamba anafanya tendo la ndoa? Na aliuliza mbele ya wanaume, akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimjibu. Kwa hiyo hakuna haya katika utafutaji wa ilmu, lakini tu ni aula kwa sisi wanaume kuyasoma haya masail ili iwe ni msaada kwa wake zetu na dada zetu. Tayib, anasema waqad ikhtalafa alulama rahimahumullahu ta'ala, na wameikhtilafiana wanachuoni Allah warehemu, hal sinni alladhi, je, kuna katika umri ambao yataatta fihi alhaidhu, wanawake wanapata na hedhi, haddun muayyan, kuna kiwango maalumu? Je, kuna kiwango maalumu ambacho kimewekwa kwamba mwanamke akifika umri huu ndo kuanzia hapo sasa anaweza kuingia katika hedhi, kinyume chake hawezi kuingia katika hedhi, yani bihaithu, kwa namna ambayo la tahidhu luntha, hawezi kuingia katika hedhi au hawezi kupatwa na hedhi mwanamke qablahu, kabla yake, au kuna kiwango cha mwisho, ukomo, kiasi ambacho la tahidhu luntha ba'dahu, hawezi kupatwa na hedhi mwanamke baada ya kiwango hicho. Wa anna, na ya kwamba ma yatiha, ile damu atakayoipata mwanamke qablahu, kabla ya huo umri uliowekwa, au baadahu, au akapata hedhi baada ya umri au kuvuka ule umri wa ukomo ulioweka, fahuwa damun fasadin, ile damu iliyotoka kabla ya umri uliowekwa kuanza au ile damu itakayotoka baada ya umri uliowekwa kuisha itahesabika ni damu fasadin, ni damu ya uharibifu, la haidhin, sio hedhi. Hili ni swali ambalo Sheikh Uthaymeen kalitengeneza, kisha akajibu akasema ikhtalafa alulamau fi dhalik, wameikhtilafiana wanachuoni katika hilo. Qala ad-Darimi, anasema Imam ad-Darimi, mwanachuoni mkubwa huyu rahimahullahu ta'ala, katika Ahkamu al-Mutahayyira fi al-Haidhi, kitabu chake hicho ambacho ni cha Imam ad-Darimi, baada an dhakara al-ikhtilafat, baada ya kutaja ikhtilafu za wanachuoni katika masala haya, akasema kullu hadha indi khata, hivi viwango vyote vya umri wa kuanzia hedhi na umri wa kukoma hedhi, zote hizi kauli indi khataun, kwangu mimi ni makosa. Yani maanake wale wanachuoni wanaosema kwamba hedhi inaanzia miaka 9 au wale wanaosema kwamba hedhi inaanzia miaka 12, wale ambao wanasema hedhi inakoma kuanzia miaka 40 na 45, wale ambao wanasema hedhi inakoma miaka 50, kullu hadha, haya yote indi, kwangu mimi khataun, ni makosa. Kwa nini? Akatolea hoja akasema, lianna almarji'a, kwa sababu marejeo, fi jamii dhalika, katika haya yote, ila alwujudi, tunarudi kwenye kule kupatikana kwa damu, kutokea kwa damu. Fa ayu qadrin, kwa kiasi chochote, wujida, itapatikana hiyo damu, fi ayi halin, katika hali yoyote, wa sinnin, na umri wowote, wajaba ja'luhu haidha, patawajibika kuhukumiwa kwamba huyo mwanamke yupo katika hedhi. Muda wote ule mwanamke akatoka na damu isiyokuwa na sababu zile ambazo tumezitaja, basi damu hiyo itahesabika ni hedhi, sawa sawa awe ana miaka 8 7 au sawasawa awe ana miaka 55 ama 60. Wallahu a'lam. Kisha akasema wallahu a'lam. Sheikh Uthaymeen anasema wa hadha alladhi qalahu ad-Darimi, na haya maneno haya aliyoyasema Imamu ad-Darimi kwamba kuangalia hedhi hukumu yake inapatikana kwa kule kupatikanwa hedhi. Hedhi haipatikani kwa sababu ya kuangalia umri kwenye mwanzo wake ama ukomo wake. Hatuangalii kwamba umri huu haiwezi kupatikana hedhi, au umri huu hedhi itakuwa imekoma, kwa hiyo mwanamke hawezi kuingia tena katika siku zake. Hatuangalii hilo. Sisi tunachoangalia ni kule kupatikana kwa damu, kwamba hata kama binti ana miaka 8 ama 7 ikimtoka damu isiyokuwa na sababu ya maradhi ama sababu ya jeraha ama sababu ya kujifungua ama kuanguka, basi damu hiyo ni hedhi. Damu hiyo ni hedhi. Na mama wa miaka 55 kupanda juu akatoka na damu isiyokuwa na sababu, tutahesabu kwamba damu hiyo ni hedhi. Haya ni maneno ya Imamu Ad-Darimi. Ndio haya maneno ambayo Sheikh Uthaymeen anasema wa hadha alladhi qalahu ad-Darimi, na haya maneno aliyosema Imamu Ad-Darimi huwa sawabu, ndiyo maneno ya sawasawa katika hayo maneno ya wanachuoni wote waliozungumzia masaili haya. Maneno haya ndiyo maneno yaliyokuwa ya sawa, ndiyo maneno ya kweli. Wa huwa ikhtiyaru Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah, na haya maneno ndiyo aliyoyachagua pia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa. Tusikilizane. Akasema famata ra'at al-untha, muda wowote ule, wakati wowote ule mwanamke atakapoona alhaidha, damu ya hedhi, fahiya haidhun, basi kuanzia hapo huyo mwanamke yupo kwenye siku zake. Mtumie lugha hii ambayo inatumika na inaeleweka. Fahiya haidhun, basi mwanamke huyo yupo katika hedhi. Wa in kanat duna tis'in, hata kama akiwa chini tis'i sinina, ya umri wa miaka 9. Mafuhumu ibada, tumfahamiana ndugu zangu, sijui nataka tufahamiane, yani hilo ni jambo muhimu tuyafahamu haya mambo. Binti akitokwa na damu isiyokuwa na sababu, maana yake damu ya hedhi, atahesabika kaingia kwenye siku zake, hata kama akiwa yuko chini ya miaka 9, au fauqa 50, au akiwa juu ya miaka 50 ikamtoka damu ya hedhi, ahesabika yupo katika hedhi, yupo katika siku zake. Maana yake vitamtumikia au vitamwajibikia yeye vile ambavyo vinawajibikia wanawake ambao wapo katika siku zao. Hatosali, hatofunga, hatotoa, hatoachwa, ni hatopewa talaka, hatorithi na masaili, na katika masaili ya al-irthi tutakuelezea inshallah, na masaili mengine ambayo yanataallaq na ahkamu al-haidh, yanafungamana na hukumu za hedhi. Wadhalika lianna ahkam al-haidh laqaha Allahu, amezitundika sababu lianna ahkam al-haidh Naam, na mtu alikuwa anapiga hapa, afwan mashekh. Wadhalika, na hilo ni kwa sababu lianna ahkam Allahi, ni kwa sababu hukumu alhaidhi za hedhi, allaqaha Allahu, amezitundika Allah wujudihi.
Yaani kuna jamaa ananipigia simu mara nne na kata zote anapiga na kata zote anapiga. Sasa anashinda kujiongeza kwamba huyu mtu ana dharura, mbona anakata simu? Afwan mashekh. Tayib, asema da, naona mashekh tu tuishie hapa kwa leo, maana muda pia umeenda. Abu Naufal, ili tupate kidogo muda wa maswali kabla ya kuingia kwenye swala. Naona kama muda wa swala unakaribia. Ngoja basi tumalize kipengele hiki. Hii makamu thani taanzia kesho. Tayib.
Malizia hicho kipengele inshallah.
Sawa. Anasema lianna ahkama alhaidhi, kwa sababu hukumu za hedhi, allaqaha Allah wa rasuluhu, amezitundika Allah na mtume wake, ala wujudihi, kwenye kupatikana hedhi. Walam yuhaddidu Allahu, wala hajaziwekea Allah wakati wa rasuluhu, na mtume wake, lidhalika, kwenye hizo hukumu zake, sinnan muayyana, umri maalumu. Allah hajaweka mpaka au kiwango. Walam yuhaddid Allahu, na hajaweka Allah kiwango, wa rasuluhu, na mtume wake, lidhalika, kwenye hizo hukumu za hedhi, sinnan muayyana, umri maalumu. Fawajaba arrujuu fihi, basi kwa sababu hiyo patawajibika kurejea ila alwujudi, kwenye huko kupatikana kwa hedhi, alladhi, ambako uliqat alahkamu alayhi, zimetundikwa hukumu zake juu yake. Watahdiduhu, na kule kuziwekea wakati, bisinnin muayyanin, kwa umri maalumu, yahtaju ila dalili, jambo hilo litahitajia dalili, minal kitabi, katika kitabu, au sunna, au katika sunna, wala dalila fi dhalika, na wala hakuna dalili katika hilo kwenye Qur'ani na Sunna, dalili inayotuambia kwamba hedhi inaanza miaka 9 ama miaka 12 na hedhi inakoma miaka 50 ama 40. Bali Qur'an na Sunna inatuonyesha kwamba hedhi ni pale damu inapopatikana na tahara yake ni pale kuisha kwake ni pale mtu anapotaharika. Wala hakuna sehemu kwenye Qur'ani wala Sunna inayotuambia wakati wa kwanza wala wakati wa kuisha wala muda wa kukaa mwanamke. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Tuishie inshallah katika kipengele hiki. Allah akituafikisha kesho inshallah tutaanzia kwenye al-maqamu athani. Barakallahu ta'ala fikum.
وفيك بارك الله وجزاك الله خيرا خير الجزاء في هذه الدنيا والآخرة. Naam, nafikiri darsa itaishia hapo. Sijui nikamate mtu niulize hapa shekhe ameishia wapi, ila ngoja niache hiyo kama nani. Tumeishia hapo insha Allahu taala, shekhe ataendelea kesho. Kwa hivyo inshallah kwa muda huu kama kutakuwa na